Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali nchini, wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima na siasa vile vile. Naibu Rais William Ruto amesema yuko radhi kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, wapatane, manake wana kazi si moja, wako kwa serikali moja, lakini wanasema lugha tofauti. Hii ni baada ya viongozi wa dini kuwapa shinikizo kushirikiana kwa sababu mzozo huo unaleta chuki kulingana nao. Na ni wiki vile vile ambapo kiongozi wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit alipiga marufuku wanasiasa kuzungumza kanisani siasa na kadhalika. Basi tunajadili masuala haya. Je, wanahabari wanashughulikiaje masuala ya kitaifa? Katika studio za Nairobi tunaye ndugu Victor Bwire. Huyu ni mkurugenzi wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya. Hali namna gani Victor?
Salama, niko sawa.
Upo?
Nalima mzuri na baraka.
Serikali inasemaje? Unajua ni serikali.
Serikali sasa hii imetulia kabisa. Hakuna kuyumba yumba.
Na mala vile vile tunaye Terry Nzau. Huyu ni mhariri wa kituo cha Mbaitu FM ambacho kinapeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kikamba. Hali namna gani?
Safi sana.
Kiswahili leo utapiga, sio?
Leo takimaliza chote.
Manake Victor alikuwa amesema kidogo hatuwahusishi sana. Na baadaye tutakuwa na Willy Lusige, sijui kama yuko tayari kule magharibi mwa Kenya. Huyu ni mwanahabari
Anaona hii?
wa KTN News. Willy, hali namna gani? Willy Lusige, unanipata? Alafu baadaye nafikiria kuna mitambo imeleta shida upande huo, na vile vile tutakuwa na kijana Wandera Kennedy.
Na mnakupata Paul, hali nzuri kabisa eneo la magharibi, hali shwari.
Huyu ni mwanahabari wa VOA ambaye nafikiria ako katika maeneo ya Machakos. Hali namna gani Wandera?
Salama sana Nabiswa, vipi?
Salama kabisa. Sisi tunapambana, tuko Nairobi, tuko na wanahabari leo na tutajadili masuala ambayo yanahusiana na wanahabari na ni ya kitaifa na ni kama yamekuwa yanapuuzwa kwa vyombo vya habari ama kunakuwa na utata kuhusiana na hilo.
Aha.
Basi tunaanza Nairobi na Victor, manake wewe ni mwalimu na wewe ndio mzee katika hili jopo. Kumekuwa na matukio makubwa ya wiki, kwa mfano lile la viongozi wa dini kuwakataza wanasiasa kuto fanya siasa katika makanisa. Je, unafikiria vyombo vya habari vimeangazia taarifa hiyo na kuelimisha kuhusiana na swala hilo?
Asante Paul.
Naam.
Kwangu tatizo kubwa hata ingekuwa ni watu ambao wamefiliwa. Manake kwa matanga ndio kuna tatizo kubwa. Kwa kanisa hata ni afadhali, manake watu wanaongea. Lakini wanasiasa huwa wanaenda wakienda pale kwa matanga wanachukua, wana take over matanga mpaka hawajui nani aliyekufa anazikwa, lakini wao wanaongea tu. Kwa hivyo tatizo kubwa ni huko matanga.
Naam.
Lakini pia vile umesema ni kwamba kuna utatanishi kidogo, manake
Naam, Victor, kidogo sauti na utata, tutakuja kwako muda usiokuwa mrefu. Terry, wewe unasemaje kwanza kuhusiana na ile swala la hivi visa vya wanasiasa kukatazwa, kupigwa marufuku kuzungumza kwenye mazishi na kanisani? Kwanza wewe unaliona kama ni swala ambalo linatakiwa kuangaziwa na wanahabari na kwa kiwango gani?
Asante sana Nabiswa, ni jambo muhimu ambalo tunapaswa tuliangazie kwa undani, manake ukiangalia mara nyingi madhabahu imekuwa ni kama imenajisiwa na wanasiasa.
Naam. Naam.
Ukikumbuka enzi za Yesu katika Biblia, alisema kwamba kuna wakati mmoja alikwenda pale kanisani ama kwenye sinagogi akasema, nyumba ya baba yangu imegeuzwa kuwa nini? Nyumba ya biashara, na hili aliupaswi, inapaswa iwe nyumba ya maombi.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia makanisa mengi nchini Kenya yamegeuzwa na ikawa ni kama ukumbi wa siasa.
Naam.
Utapata wanasiasa wako pale wanapiga siasa, wakifika kanisani wanapewa viti vya mbele. Vile ambavyo wanashughulikiwa ni tofauti kabisa na wafuasi wale wengine.
Na nyinyi kama wanahabari mnaangazia hizo kwamba kuna tofauti, watu wanakuja wanabaguliwa, wengine wanapelekwa nyuma. Nyinyi mnaangazia ama mnapeleka tu vipaza sauti kwa hao wanasiasa?
Kwa kiwango kimoja ama kingine naweza sema tumeliangazia, lakini tena tumefeli.
Naam.
Tumeliangazia kivipi? Kuna wakati ambapo walipiga marufuku wanasiasa na siasa kupigwa kwenye madhabahu, lakini tumekuwa tukiliona likifanyika. Baadhi ya wanasiasa wanajitokeza hata wakati huu ambapo kuna corona na tunaambiwa kwamba to avoid ile kiwango kubwa ya watu katika madhabahu. Kwa hivyo nitasema tumeliangazia, lakini tumeanguka kwa kiwango fulani, manake hatuelezi ya kwamba hao wanasiasa ni wafuasi kama wale wengine, kuja kanisani, omba, toka, enda ukapige siasa nje, lakini tunawapatia motisha wa kuendelea.
Naam. Na hiyo nafikiria Victor Bwire utaangalia kazi ya pili ya huyu binti, manake inaonekana, najua Media Council itakuwa tujue wanahabari wanafanya kitu kingine kipi. Inaonekana ni mhubiri.
Paul,
Victor, pole, tulikuwa tumeanza lakini ukawa na mkanganyiko kidogo wa sauti.
vile nilikuwa nasema Paul ni kwamba wale wanasiasa kwenda kanisani kwa mara nyingi huwa wamealikwa na hao hao religious leaders, kwamba kiasi kwamba wakiruka kusema kwamba wamewafungia ni ile tu double speak. Manake haiwezekani. Kanisa kwa wingi kwa hivi sasa imekuwa ni biashara, kama tu religion for sale, kama kuna news for sale, na wengine wakiwa wanasiasa wako pale ndio wanapata free advertisements za nini, za wale za kanisa zao. Maanake zingine hata hazijulikani, utaona kuna Windows Church of sijui what, Whispers Church of, zingine hata hazieleweki. Lakini ndio hivyo. Tatizo lingine ni kwamba mimi ukiniuliza ni kwamba vile nilikuwa nasema mbeleni, tabu kubwa iko hata kukaba wanasiasa kuwa matangani. Manake mimi kule ndio naona kuna tatizo. Manake wale wenye familia hawana mtu wa kuongea. At least akina Ole Sapit Bishop wa Catholic wanaweza ongea kwa niaba ya makanisa, lakini wanasiasa katika funerals ndio taabu kubwa. Wengine wanaenda wanaongea mpaka hata wajui nani aliyekufa, nani anayezikwa, lakini wao wako pale, they overrun the families mpaka saa zingine hata ile grief hamna. Kwa hivyo mimi kwa kikanisa, kwanza kabisa ukiona zile advertisement ambazo zinafanywa kwa kanisa ni wao wanasiasa wanataka magari, wanataka sadaka kubwa, bahasha kutoka kwa wanasiasa. Kwa hivyo baadaye kanisa ndio zitasafa, maanake wao wanasiasa. Na unakumbuka kwamba pia hao politicians wakija church huwa wanakuja na wale wafuasi wao kwa wingi, wenye wamekuja kuwasikiza, na huwa wanapeana sadaka shilingi 50 50 kwa wao wafuasi wao. Kwa hivyo siku on a good Sunday kanisa ina raise a lot of money kama wao wanasiasa wamekuja pale kanisani. Kwa hivyo haitakuwa ni kitu rahisi. Cha pili ni kwamba religion pia ni part of maisha ya wa Kenya. Kwa hivyo utaseparate kivipi religion na politics? Manake religion inaongea juu ya human rights, politics ni human rights, social cultural development, sio? Kwa hivyo kuseparate yale maneno, mimi kwangu ingekuwa tu ni kuwa na mpangilio kwamba wanasiasa waje kanisani kama mtu yeyote Mkenya asikize, lakini sasa kama itafika mahali ya kuhudhuria wafuasi wake, pengine ifanywe nje ya kanisa, lakini kumfungia kuna hata wanasiasa ambao pia ni mareverends huko katika bunge zetu ambao pia sasa uta separate kivipi?
Kama Khamala ule bishop ule wa Lurambi.
Yeah, ni bishop. Kwa hivyo kuna sometimes populist statements ambazo tunazifanya na wengi tutakimbilia kulaumu waandishi wa habari, lakini yale mambo sio rahisi. I mean, sisi hata mimi nikiwa mwandishi wa habari kila Jumapili nilikuwa natumwa Raphael Mwanda Nzeki na nani nani, nilikuwa naenda kanisani na tulikuwa tukitoka pale, hata wao walikuwa wanajua kuna wakati watafanya ile sermon, wakimaliza ilikuwa ni lazima wataongea mambo ya siasa. Manake huwezi kuhudhuria mtu ambaye amelala njaa siku 4, hana kazi, hana nini. Kwa hivyo wale churches pia wanajua kwamba baada ya spiritual nourishment lazima pia uende kwa cultural, social, economic things ambazo zinaletwa na bad governance. Na nani analeta bad governance? Ni wanasiasa. Kwa hivyo pia lazima waende pale kanisani, akina Ukulu, akina marehemu Muge walikuwa wanaongojea waje pale kanisani na waeleze ukweli. Kwa hivyo tukibana wanasiasa wasipoenda kanisani, ni wakati gani watapata namna ya kuwapatia feedback kwamba wamepoteza nchi?
Naam. Terry, kuna kitu kinakuuma kabla twende kwa Lusige?
Ni ukweli vile Victor Bwire amesema, manake ukiangalia ni ngumu sana kutofautisha siasa na kanisa.
Hata viongozi wengine wa kanisa ni wanasiasa, watasimama pale kwenye madhabahu na wa preach about siasa.
Madhabahu.
Na kama vile tena alivyosema, jukumu letu ni kuhabarisha wasikizaji wetu ama watazamaji wetu, lakini mara nyingine utapata kwamba hawa wanasiasa bado ni wafuasi wa dhehebu fulani.
Naam.
Sasa amekuja katika kanisa, utamwambia toka.
Naam.
After kanisa atatoka hapo nje, wafuasi wa hilo dhehebu watakuwa wanangoja awahutubie. Kwa hivyo, na wanasiasa wengi, Victor mara nyingi amesema the church is the only place you will go without calling the rallies. Utawapata wafuasi pale. Kwa hivyo kazi yako imerahisishwa.
Naam. Lusige, hali namna gani? Kuna watu wanasema wewe unahudhuria mazishi sana na kuenda kwa manake hafla za wikendi zinakuwa nyingi sana za mazishi kanisani na kadhalika. Wewe unachukuliaje hilo kwanza?
Jambo la msingi ni kwamba hususan unakuta katika eneo kama hili la magharibi, wikendi nzima wale viongozi wanapenda sana kwenda kanisani ama kwenye maziko siku ya Jumapili, manake wanaamini pale ndipo wanapoweza kupata mkusanyiko wa watu wengi na kuweza kuuza sera zao. Kwa hivyo mimi kama mwanahabari inanifaa zaidi, manake ninajua Jumapili labda tutakuwa kwenye kanisa fulani na viongozi fulani au kwenye maziko fulani na viongozi fulani. Kwa hivyo kikazi inaninufaisha pakubwa, lakini jinsi tulivyoona kutokana na hoja ambazo mashirika ya kidini yameweza kutoa kwamba wanataka kuwazuia wale viongozi kwenda kanisani, la msingi zaidi hawakusema kwamba wanawazuia, walisema tu watakuwa wanazuia viongozi kufanya zile siasa kwenye madhabahu, kwamba wao wanataka kutofautisha kwamba hapa ni kwenye kanisa, hapa ni pahali ambapo unaruhusiwa kama mwanasiasa kuja, hapa ndipo wapigaji kura wako wapo, lakini hautapewa nafasi ya kuweza kuzungumza siasa katika makanisa. Lakini changamoto inakuwa ni kwamba kuna viwango viwili tofauti vya madhabahu, kwa sababu kuna makanisa ya hali ya juu ambayo labda Wakristo wake wana uwezo wa kuchangisha fedha kiasi kikubwa, na kuna makanisa yale ya chini ambayo ndo yanachipuka kama alivyosema Bwire, yana majina tofauti tofauti. Kwa hivyo licha ya kwamba viongozi wa dini wanasema viongozi wa siasa wasiruhusiwe kupiga siasa kwenye yale makanisa, haya makanisa ya chini yanawahitaji wale viongozi kuweza kujijenga. Maanake akifanya harambee lazima mbunge aitwe, seneta aitwe, gavana aitwe, ndo ule mchango uweze kuwa wa juu. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu makanisa kusema kwamba yataweza kuzuia siasa, kwa sababu sisi kwa wanahabari yanatufaa, kwa sababu yale makanisa viongozi wanapofika pale wanatupa habari, lakini kwao wanasema yataathiri mtindo wa kutangaza Injili. Lakini je, wataweza kujitegemea peke yao bila wanasiasa?
Bado kuna swali, nakumbuka Frank Otieno aliuliza swali moja kwa mitandao na akasema msipowafuata hawa wanasiasa mahali wanakwenda kuabudu ama makanisani, hamwezi kuwapata mahali pengine na bado mpate hizo habari ambazo mnaenda, kwa sababu ni reaction kama watakuwa wanazungumzia kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea. Je, unaweza mfuata pengine nyumbani kwake ama kwingine, na isiwe tu kwamba lazima muende kwenye haya maeneo. Kidogo kuna watu wanasema hapo ndio nyinyi mnaona ni nafasi rahisi sana ya kupata hawa watu, hamna juhudi za kimakusudi.
Tofauti kubwa ni kwamba kama tulivyosema tangia mwanzoni ni kwamba ni vigumu kuweza kutenganisha dini pamoja na siasa. Manake unapoangalia siasa za taifa la Kenya na hususan Afrika, wingi wa watu ndo unaonyesha kwamba mwanasiasa ana uwezo wa kuzungumza na umma. Kwa hivyo viongozi wengi wanapenda kwenda kwenye makanisa, manake wanajua pale watapata tayari kuna watu ambao wamekuja kuabudu, tayari ule ni umati. Lakini kiongozi anaona unapokwenda kumfanyia mahojiano kwake nyumbani, ataonekana ni mtu ambaye hana msingi, ni mtu ambaye hana nguvu kisiasa. Anaona heri asimame pahali ambapo kuna watu, na yeye mwenyewe akiamua kuita watu itakuwa ni vigumu, manake tunajua taifa la Kenya lazima umpe mtu kitu ndo akuje kukusikiza. Kwa hivyo wanaona ni heri niende katika kanisa fulani, nitapata pale viongozi wa dini wameweza kuwakusanya waumini, kwa hivyo nitapata kundi la watu ambalo tayari linanisubiri. Na pia watu wana imani kwamba unapohusisha siasa na dini, watu wanakupendelea na wanakuamini. Wanapoona kwamba wewe ni mwanasiasa unakwenda kutoa hoja zako kwenye madhabahu, wanaona wewe ni mtu ambaye uko Karibu sana na Mungu, tofauti na ule mtu ambaye labda anazungumza na wanahabari kule nje. Kwa hivyo si mapenzi yetu sisi kuwafuata wale viongozi, lakini ni wao wanapenda yale mandhari. Unapojaribu kumtenganisha na dini, inakuwa ni kwamba anasema sitaweza kuzungumza nawe. Kwa hivyo sisi tunaona ni kheri tuende pale tuweze kupata kile tulichokwenda kutafuta ambacho ni habari, na wao wananufai zaidi, kwa maana yake wanapata pale tayari kuna umati wa watu ambao umeweza kusanywa na ambao unaamini dini, na ni rahisi sana kuamini kinachosema kwenye madhabahu, hata ikiwa wakati mwingine huwa ni uongo na uzushi wa kawaida tu wa siasa.
Naam, asante sana Willy Lusige. Kule kwenye Facebook wanakuita chairman. Utatuambia baadaye ni kwa nini. Tuende kwa Bwana Wandera, wewe unafanya kazi na shirika la kimataifa VOA. Hizi taarifa kwa mfano ambazo zimetokea za sisi tunaona kwamba zina umuhimu mkubwa sana, kama hii ya kupigwa marufuku wanasiasa kutoa siasa kwenye sehemu za ibada. Nyinyi taarifa kama hizi mnazichukuliaje? Na pia kama Mkenya wewe unaonaje swala hili?
Asante sana Nabiswa, lakini nieleze kwamba si mara ya kwanza tumeona makanisa yakisisitiza kwamba wanasiasa wasielekee kwenye madhabahu au kanisani na kupiga siasa kule. Mambo haya yamekuwapo, lakini nafikiri pia si vyema kutoa au kujaribu kutenganisha kanisa na siasa, manake katika mfumo wa kidemokrasia na mazingira kama ya Kenya, nchi ambazo ni kama Kenya kwa mfano, utakuta kwamba wanasiasa wengine wanamiliki vyombo vya habari na wanamiliki makanisa. Kwa hivyo kutofautisha huko sifikiri kama kuna uwezo wa kuweza kufahamu labda kanisa linaweza kutenganishwa kwa kiasi fulani. Lakini nieleze kwamba unapoeleza kwamba mwanasiasa hastahili kwenda kanisani, lakini baadaye unamwalika huyu mwanasiasa na kualika wewe askofu kwenye nyumba yake au kwenye katika mazingira yao ya kuzungumzia siasa, zile consultative meetings. Sasa nafikiri ni unafiki, kwa sababu iweje kwamba mwanasiasa unampiga marufuku kuja kanisani, lakini wewe askofu unaitwa kanisani, unaitwa kwenye mikutano ya kisiasa kupanga mikakati au mkakati na wanasiasa. Kwa hivyo huwezi kutenganisha kwa kiwango fulani, lakini vile vile pia nieleze kwamba katika mazingira ya Kenya ni vigumu sana kutenganisha siasa na kanisa, kwa sababu mara nyingi hata tunawakuta wanasiasa wanatoa mwelekeo fulani. Hata mikutano tunaposonga mwaka 2022 utakuta wanasiasa wakianza kutoa matamshi ambayo ni ya kisiasa. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri kwamba hatuwezi kuwatenganisha, manake hawa wanasiasa wengi wana misingi na wana uwezo tu wa kuingilia mifumo ya kanisa na vile vile kujihusisha na siasa hizo na kuamua nani labda wanahisi kwamba wanahitaji kumpigia darubini na kumpigia mkono kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Lakini unafikiria hii bado inasalia kuwa mada nzito kwamba inatakiwa wanahabari wazungumzie hili swala la siasa na dini? Unafikiria ni mjadala ambao unatakiwa kupewa kipaumbele wakati huu ambapo tuna karibia uchaguzi mkuu? Naam. Terry, wewe unafanya kwa kituo ambacho kinatangaza lugha ambazo si kila mtu anaelewa. Lakini na wanasiasa wanapenda kutumia hivi vituo wakati huu. Mnafanyaje pia kuhakikisha kwamba hakuna uchochezi katika mazungumzo ambayo yanaendelea, ama ijulikane tu katika hiyo jamii peke yake? Sisi wengine kama mimi na Victor ambao tunasema lugha tofauti, mnafanyaje sisi pia kujua pengine Kivutha Kibwana alisemaje, Daktari Mutua Ngilu alisemaje kuhusiana na swala fulani?
Kwa kuanzia, kuna ile policy ambayo tunatumia sana ama mwongozo ambao tunatumia sana, na Media Council imetupatia huo mwongozo wa kuhakikisha kwamba ni kama tunachunga kile ambacho wanasiasa wanaongea, na si mwanasiasa peke yake, kile ambacho kitaenda hewani.
Naam. Naam. Ndio.
Na kama Mbaitu FM pale ambapo mi ni mwanahabari, tuko na polisi nyingine ya hapo ndani ya kwamba hauwezi eneza ama huwezi tangaza habari ambazo zitatatanisha ama zitachochea wananchi dhidi ya wengine.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kama Kivutha Kibwana, kama Alfred Mutua ama Charity Ngilu ameongea jambo ambalo maybe ama kwa namna nyingine inachochea kabila moja kwa nyingine, hatutafanya hiyo habari, lakini tutamwambia kwamba hii habari haifai, na kuna vile tutamweleza kwamba hii habari haifai kupitia tena hayo matangazo. Lakini kuna ule mwongozo wa kuhakikisha kwamba hiki hakifanyiki, na sana sana tunapoelekea siasa za mwaka wa 2022, utaona wanasiasa mara nyingi watakwenda kule mashambani.
2022. Naam.
Wengi saa hii wako hapa Nairobi, hawana haja na sisi, lakini ifike siasa za uchaguzi mkuu utawaona ndio sasa wanataka kuja kwa hizi steshoni ambazo zinatangaza na lugha ya mama, hizi vernacular. Sana sana wanataka kujihusisha na watu wa pale. Sasa hiyo ndio utaona wanapiga simu, Terry, tunataka kuja studio. Hiyo miaka ingine hawajakuwa wakitaka kuja studio, wameishi pale Nairobi. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Vyombo ambavyo vinatangaza kwa lugha ya mama vina umuhimu sana katika jamii, na haswa katika mambo ambayo yanahusiana na also kupiga siasa.
Naam. Naam.
Manake watakuja hapo wataongea na lugha yao ya mama ambayo itasikika pale mashambani. Ukikompea na sasa Alfred Mutua waweza muona akienda kasi, lakini haitakuwa na umuhimu mkubwa sana, lakini kwa sasa anataka kuwa president wa Kenya. Lakini kwa wale ambao wanataka UMCA, hizo viti vingine, ubunge, kama kina Kawaya ule wa Mwala, utawaona sana wanataka kuja Mbaitu, maanake wanajua hapo ndio wanaongea na ule mwenye mwananchi wa pale mashinani na ile lugha ambayo anaielewa.
Naam. Naam. Victor, wewe unasemaje kuhusiana na hilo swala? Manake tuangalie pia vyombo vya habari vya kwa mfano vilichangia sana vita Rwanda mwaka 94. Unasemaje kuhusiana na hii lugha ya uchochezi pengine kupitia kwa vyombo vya habari?
Asante Paul. Mara mingi watu hawakuelewa ni kwa nini redio ya Rwanda ilifanya vile inasemekana. Ukweli ni kwamba wale ambao walihusika katika ile 1994 genocide kupitia kwa redio ilikuwa ni trained professional journalists. Haikuwa vile watu huwa wanafikiria kwamba ilikuwa ni vernacular stations ambazo hazikuwa prepared. Wale ilikuwa ni watu wa jamii fulani ambao ni trained professional journalists ambao waliingiana na wanasiasa wakawa wanafanya kitu ambacho wanajua. Kwa hivyo example saa zingine huwa ina differ kwamba ndio radio ilitumika vibaya Rwanda 1992, Serbia ilikuwa vibaya, Herzegovina, kwamba na example pia huwa imekwamba tu Rwanda, lakini ukisoma history ya Russia na nini na nini, radio ilitumika vibaya hata kuliko Rwanda. Tu ni kwamba tena watu huwa wanauza. Kwa hivi sasa tuko na vituo karibu 80 the vernacular and local language. Kwanza Terry hawataki kuitwa vernacular, ni local language stations.
Ni ukweli, nitakuja hapo.
Ni local language stations. Na wanafanya kazi nzuri sana, iko na trained professionals. Again, watu huwa wanafikiria mtu akifanya kazi katika vernacular ni watu wamerokotwa tu hapa hapa ambayo sivyo. Vernacular radio, I mean local language ziko na umuhimu mkubwa, na utaona hata juzi umeona siku zile mambo yalikuwa sio mazuri kule Mount Kenya, uliona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa anatumia radio gani? Zile zake zake vernacular. Umeona juzi baba Mudavadi nani wako Mulembe FM wako. Kwa hivyo hiyo inakuambia tu ni wapi tunaenda. Zitachangia pakubwa katika especially election ambayo inakuja. Local language stations zitakuwa muhimu sana na tayari ziko muhimu sana, manake wale ni watu ambao ni lugha ambayo watu wanaelewa, watu wanasikiza na watu wana relate with. Kwa hivyo na sisi kama baraza hatujafungia, na hata Terry atakuambia, bali tumejaribu kusaidia, manake tunajua ni role gani wataplay katika elections. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuwapatia capacity more waweze kukabiliana na ile responsibility ambayo inakuja. Ndio posa unaona tumefanya policies, trainings, some small grants hapa na pale tuweze kuwa stabilize. Na hata ukiangalia katika ile program ya media and election preparedness ya Media Council, tumepatia umuhimu sana local language stations ambazo zitafaidika na trainings, support, editorial support, manake ziko na umuhimu. Na tunajua kwamba zisipo, unajua radio unlike TV, radio ni mahali ambapo domination na dictatorship iko juu sana. Manake ukichukua local language station kama Bulala FM, Pale ni radio ndogo. Wale vijana ambao wako pale bado akiwa ana host governor, I mean aspirant ama MP aspirant, na unajua mko wawili peke yenu katika studio, kuna tendency ya kudominate, maanake yule jamaa amekuangalia usoni hivi anakuuliza wewe, si nitafanya maendeleo, nimefanya. Kuna ile kuogopa, utaona mtu anasema ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa, ile endorsement. Kwa hivyo ndio tunatilia pale mkazo na tutakuwa tunawafundisha juu ya interviewing skills, moderating skills, ndio waweze kukabiliana, maanake kutakuwa na high level ya fake and misinformation katika hiyo.
Shikilia hapo Victor Bwire na Terry Nzau, maanake natakuwa tuende mapumziko. Tunajadili suala hili la wanahabari na tunaye Victor Bwire ambaye anatoka MCK, tunaye Terry Nzau ambaye Mbaitu FM, Willy Lusige yuko Kakamega, hali kadhalika tunaye ndugu Wandera ambaye yuko Machakos. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko mafupi alafu tutarejea huko Kakamega. Willy Lusige atuambie ni kwa nini Victor anasema sisi tunatuma watu kutoka Nairobi na hao wako vijijini.